Mwendokasi TV.
Kumtisha mtu ina maana aliyekulazimisha uibe ni nafsi yako. Nafsi yako ndio inakutuma uibe. Kwa nini ujiue sasa kwa makosa yako mwenyewe?
Aliyekwambia uibe
Nafsi yangu, roho yangu mwenyewe naweza nikajua.
Ya wajanja wewe.
Sawa, kwa nini unaiba? Kumbe wakupige tu. Kwa sababu una jeuri kweli wewe. Wakupige.
Au kunizaa, sikiliza nikwambia, wewe ni shangazi yangu mkubwa tu. Shangazi yangu yuko
Hakukuzaa.
Kwa hiyo unaweza kuongea hiyo kauli na wakati umeiba, wewe mpumbavu nini?
mkubwa. Nashukuru. Inatosha tena unaniumiza, mamangu ashakufa.
Sasa amekufa ungekuwa unajibu watu hivi, najua una nani?
Una makosa.
Una makosa afu unajibu hivyo. Unajibu
Ingekuwa kinakuuma usingekuwa unajibu majibu ya kuni hayo sasa hivi. Wakati umeiba.
Unaiba vitu vya watu.
Hata kwa nini unajibu majibu mabaya?
Anatoka vizuri hadi la.
Toka hapo moyo wako.
Au tukukate mkono mmoja. Ubaki na mmoja uache wizi.
Kwa nini unaongea maneno mabaya wakati umeiba?
Aka katoto ni
Tena ni mwizi kabisa jambazi. Mtoto.
Masikio alivyo
Kanya hivi unamsaidia mbeleni kwa sababu ni mwanamke. Afadhali tu mwanamume watalishika waliende wakalifunga kule jela. Mwanamke huyu.
Mtoto mwenyewe ana majibu mabaya kweli. Toka hapa, ada ya shule unasoma wewe.
Unasomea shule gani?
Yaani huyu mtoto
Mwalimu mkuu anaitwa Rosemary.
Anavyoongea sasa.
Shule gani?
Nyamanoro unapajua ile shule ya vyoo? Mwenge. Mwenge school. Unapajua?
Mara Nyamanoro shule ya vioo, mara Mwenge.
Ndio yupo hapo mwalimu mkuu. Ndio yupo hapo mwalimu mkuu. Anapiga anaweza kukuua. Aisha nikataza na moyo kusoma
Kwa hiyo sasa wewe ukaendelea kudokoa.
Hamna. Mdogo wangu alikuwa mfupi, alikuwa anaingia baba akienda kuoga anachukua 60 hapo, 40, 60, 20 anapatia.
Kwa hiyo na wewe ndio
Ananiambia, ona, ananiambia eti chukua hii itakusaidia. Nasema no. Gani use bedi hizi.
Nasikia. Nasikia, wacha mdomo. Kuanzia leo ujifunze kuacha wizi.
Bibi, kwani bibi yangu
Anafurahisha.
Wala huyu sio mzima wala. Ana mapungufu.
Wewe mtoto wako gani?
Uache wizi.
Hapa
Utakufa kifo.
Alafu na rekodi na sauti yetu. Na rekodi na sauti yetu. Au mumpeleke polisi.
Wewe mama. Mzima hivi. Hata kunipongeza asante asante ya nini? Nenda kanisani. Tena una mdomo wako wa kuunguza na moto.
Mbona una mdomo hivyo? Utakufa leo. Ukitoka hapo utubu. Ukitoka hapo utubu jione.
Si umwachie huo mkono na wewe. Mkono wa nini sasa? Unampiga picha wao anabebwa mzima mzima hadi polisi. Hapo anarekodiwa. Anavyotengua macho. Yaani huyu mtoto anafurahisha.
Haya, tuna kurekodi sasa.
Kwenye duka la mtu. Kwenye duka la mtu nguo. La mtu nguo.
Hautarudia, okay, utarudia kuiba tena.
Hapo hapo.
Eh?
Bibi, sitarudia, mimi ni Mkristo, sema tu leo.
Mkristo na huko ni kwenda huko na Kristo, Kristo unaiba. Asante nini?
Asante, ubarikiwe.
Barikiwe. Kajanja hili. Unani
Niambie ubarikiwe. Shetani mkubwa wewe. Asante wewe.
Yaani huyu
Mtaani kujiaibisha mtoto wake.
Alikuwa na kaka amejifunga hiyo
Mzima hawa ndio wanaibianga watu.
Wewe naweza kaiba hata ndani.
Eti anaweza huyu anaiba. Sasa
Ngoja akukate mkono mmoja wa wizi mkono.
Mwizi anaibaka vitu, mwizi anaokota
Unaongea na lugha ambazo hazipo hapa. Kwenye hamna. Watu wanakula hasara kwa ujinga wako.
Nilikwambia watapatikana wenye lugha kama ya kwako. Wapo hawa.
Sete ayote zipazi sente aidochi the aichi.
Anaweza kuwa
Jamani.
Hapa tunakurekodi, ona hii. Unapelekwa msituni.
Sasa kaiba nguo gani?
Umepatikana siku ya mwizi ni 40. Koma. Mwagie mafuta hayo.
Kana masikio kweli.
Na mimi sina mama siibi.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z, super, no, she my flow.